Umekuwa ukiburudishwa na kazi nzuri sana zake Gladness Kifaluka ambaye ni actress, producer, live performer, lakini ana winning best comedian series kwa mwaka 2021, 2023, pia best female comedian 2022, 2023 na founder wa Kitimtim Comedy Show. Ila leo inakuwa tofauti kidogo kwa sababu tumemfahamu Gladness Kifaluka kama Pili kwenye Kitimtim kwa ucheshi wake, lakini leo hatutaongelea ucheshi wake bali tutaongelea videos ambazo ameshare kwenye mitandao ya kijamii akieleza hali ambayo anaipitia. Sasa Gladness Kifaluka, mwigizaji wa Bongo Movies, amefunguka kuhusu changamoto za msongo wa mawazo, yani depression, alizopitia, akieleza jinsi hali hiyo ilivyomfikisha kufikiria kujiua. Ufungukaji wake unasisitiza umuhimu wa kuzungumzia masuala ya afya ya akili, kuondoa unyanyapaa na kuhamasisha watu kutafuta msaada. Sasa katika video hizo alizozishare alionekana akizungumza kwa uchungu na kulia hali ambayo ameipitia tangu kipindi cha mimba hadi kujifungua. Anasema hali ya msongo wa mawazo na changamoto ya afya ya akili kwake zilikuwa ni hali za kudhania tu, lakini kwa sasa hivi ni hali ambazo anazipitia na kuthibitisha kwamba alichokipitia ni uchizi. Kuna muda natamani anyoe nywele, kitu ambacho akirudi kwenye akili zake timamu atajutia kwa maamuzi hayo. Hivyo ameomba wenye saluni mbalimbali, akionekana maeneo ya saluni kwa ajili ya kunyoa hizo nywele, basi wamfukuze, si akili zake bali ni changamoto anayoipitia. Waigizaji wenzake wameonyeshwa kuguswa na swala hili ambalo Pili analipitia, huku Dolvani ameonyesha wasiwasi juu ya hali ya Gladness Kifaluka baada ya posti zake za leo kwenye Instagram na mazungumzo yao wakati wa show ya Kitimtim. Anasema kwamba Gladness alionyesha dalili za kuwa na shida na sasa simu zake hazipokelewi. Ameomba msaada kwa umma akisema, napata wasiwasi sana, kama utamuona popote Pili tujuzane. Sasa ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram ujumbe huu: tunaweza tukachukulia vitu kawaida, baadaye vikileta madhara makubwa ndo tuanze kushtuka na kuanza kujiuliza kwa nini tusingelifanyia kazi mapema. Binafsi naomba mnisaidie kitu kimoja, atakayemwona Pili au Gladness Kifaluka popote pale anisaidie kunipa taarifa kwa DM. Napata wasiwasi sana kutokana na posti zake mbili za mwisho alizoposti, na juzi tulikuwa tunashuti Kitimtim, kuna mambo alikuwa anajaribu kunielezea na hichi kinachotokea kwenye page yake ndo nazidi kupata wasiwasi kidogo, na nimekuwa nikipiga simu zake hazipokelewi. Sasa basi tusaidiane tu kwa hilo, kama utamuona popote Pili nijuze. Hatua hii inasisitiza umuhimu wa kujua afya ya akili na kusaidia wenzetu wanapopata changamoto kama hizo, huku watu maarufu kama Gladness wanaposhirikisha changamoto zao wanachangia kuongeza uelewa wa jamii kuhusu afya ya akili na kuonyesha kuwa hakuna aibu kuzungumzia matatizo kama haya. Mazungumzo ya uwazi yanaweza kusaidia wahanga kujua hawako peke yao na kuhamasisha juhudi za kuboresha huduma za afya ya akili. Endelea kuwa nasi ili upate kuhabarishwa matukio yote ya ndani na nje ya nchi. CFM Tanzania YouTube na Instagram. Usisahau kucomment, share, like.